To my channel. And also press this bell icon.
Yes, siku zote napenda kusema timu ya ushindi huwaga ibadiliki. Kwangu mimi Mwalimu Miguel Gamondi katika falsafa yake ya 4-3-3 hatakuwa na mabadiliko makubwa sana katika kikosi chake. Lakini mara nyingi Mwalimu Miguel Gamondi ni mwalimu ambaye anakuwa na mbinu nyingi sana katika uwanja wake wa mazoezi. Huwaga anakuwa na mazoezi ya aina mbili: mazoezi ya kila siku kwa ajili ya ufiti wa wachezaji na kuna mazoezi yale ya mechi husika. Bwana, haya mazoezi ni mazoezi ya mechi husika. Kwa hiyo kutokana na hii mechi ya leo, golini as usual atakaa na Djigui Diarra. Ubora wa Djigui Diarra hakuna asiyeujua. Miongoni mwa magolikipa bora sio Tanzania tu, Afrika kiujumla, huu jamaa utamtaja. Tumeona hivi karibuni katika michuano ya AFCON akisaidia sana timu yake. Ni golikipa ambaye ana kila kitu ndani ya uwanja. Ana footwork nzuri, anajua kudaka 1v1, anatoa michomo, mipira ya juu anasafiri. Unapoongelea katika modern football, basi magolikipa wa kisasa ni huyu Djigui Diarra. Beki namba 2 kama kawaida Kwasi Yoyo Jeshi. Tokea amekuja Tanzania ana shida na hela za mabosi wa JCM. Amekuwa akijituma kila siku, hana ile ups and down kwenye kiwango chake, yuko up kila siku. Anaisaidia timu kwenye kufunga, anaisaidia timu kwenye kuassist, anaisaidia timu katika kila majukumu, anamwaga jasho lake kihalali. Miongoni mwa watu ambao hawataki kucheleweshewa mishahara yao ndani ya Yanga basi ni huyu Kwasi Yaya. Mtu kweli, mwanaume wa shoka. Ndio maana huyu beki namba 2 wa Yanga Mtanzania nani huyu? Kibwana Shomari aliposti kazini kwake kuna kazi. Beki namba 3 atakaa Nickson Kibabage, ni Mtanzania ambaye tumebarikiwa sana. Ana kipaji, ana spidi, haisaidii sana timu kwenye kushambulia, lakini inapokuja kwenye swala ambalo timu inashambuliwa, kwenye swala la kukaba, anaisaidia sana timu. Muda wote utamkuta katika eneo lake. Anasaidia timu kwenye kukaba, anaisaidia timu kwenye kupandisha mashambulizi. Nickson Kibabage ana kila kitu ndani ya uwanja, ana pumzi, anajua kupambana. 4 na 5 atakaa Dickson Job, ambao hivi karibuni kumekuwa kuna utata, kwa nini hajaitwa katika timu ya taifa? Kwa nini ameachwa katika timu ya taifa? Ni miongoni mwa mabeki ambao wana kila kitu. Mi huyu jamaa nilianza kumfuatilia tokea yuko Mtibwa Sugar. Ana nguvu, ana nidhamu, na sifa yake namba 1 ni upambanaji. Ni mpambanaji mno Dickson Job. Kimo chake alichukua nacho na heite kimo pamoja na umbile lake dogo, lakini haikuwawia vigumu mabosi wa Yanga kwenda kutoa hela yao, kuvunja mkataba wake Mtibwa na kuja kumsajili Yanga Sports Club. Anapambana sana huyu bwana mdogo. Miongoni mwa hazina ambayo tunayo kama taifa ni huyu Dickson Job. Beki namba 5 atakaa Baka. Huyu naye ni Zanzibar Finest. Ana kila kitu. Tokea amepata Yanga, amepata namba chini ya Yanga, amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Anakaba sana. Kwa kifupi tu, kwa mabeki wa Kitanzania waliokuwepo hapa Tanzania, hakuna beki ambaye anaongoza kukaba, anaongoza kwa kuwa na utimamu wa kuenda kunusa hatari kama huyu Baka. Ana kila kitu. Naamini kabisa msimu huu ukiisha, kama hana mkataba ndani ya Yanga, basi atawapa sana shida mabosi. Ni mtu ambaye ana kila kitu, atazitamanisha sana timu nyingi sana za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Katikati katika 4-3-3 ambayo Mwalimu Miguel Gamondi anapenda kuitumia, tutamkosa Khalid Aucho ambaye ana changamoto za majeraha. Kwa hiyo moja kwa moja katikati atakaa Sure Boy, atakaa Mudathir Yahya, atakaa Sure Boy, atakaa Mudathir Yahya pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua unajua amebadilishwa majukumu. Mwanzoni alikuwa anacheza kama namba 10, lakini sasa hivi namba 10 yake Yanga ilikuwa inacheza na double namba 10 Aziz Ki pamoja na Pacome. Lakini huyu Pacome majukumu yake yamebadilishwa, sasa hivi anacheza kama yani sijui anacheza kama playmaker, anahangaika uwanja mzima, free run, anaruhusiwa kuzurura, anaenda kushoto, anaenda kulia, anarudi deep. Tumeona mara nyingi build up ya timu inaanza kwake, ana kila kitu ndani ya uwanja. Kwa hiyo wale watu watatu kwenye 4-3-3 ndio wataanza. Mudathir Yahya no doubt kuhusu kiwango chake. Ukiachana na Stefano K Azizi, basi mchezaji ambaye anafuata kwa kuwa na ubora sana msimu huu ndani ya Yanga ni huyu Mudathir Yahya.
Anafunga na sio kufunga tu, anafunga magoli ya umuhimu. Tumeona msimu huu kwenye mechi nyingi sana akifunga magoli dakika ya jioni, magoli ambayo yanaenda kuyapa Yanga ushindi katika mechi husika. Basi katika mfumo huo naamini unaenda kusaidia sana Yanga wakiwa na Babu Kaju Sure Boy. Sure Boy ni kiungo ambaye anacheza 8, anacheza 6. Ila kwa mechi ya leo watakaa kama double pivot, yeye na Mudathir, alafu Pacome Zouzoua anakaa juu yao, wanatengeneza umbo la pembe tatu. Ina maana kwamba mipira kama ianze kwa Mudathir au kwa Bakari Sure Boy, basi huyu Pacome Zouzoua anaweza kaudi deep. Akirudi deep kati yao anatengeneza tena umbo la pembe tatu. Ina maana anakuwa yeye chini, Mudathir, Sure Boy akipanda juu yao, akiwa tena juu yao anatengeneza lile lile umbo la pembe tatu. Kwa hiyo kuna muda mashambulizi akianzia kwa Pacome Zouzoua anarudi deep kutengeneza umbo la pembe tatu. Kama yakiwa juu, mashambulizi yakianzia kwa Mudathir haya pamoja na Sure Boy, basi anakuwa juu kwa ajili ya kusambazia huduma wale viungo watatu wa juu. Pale juu kama kawaida atacheza Stefano K Azizi, miongoni mwa wachezaji bora sana msimu huu, anasaidia Yanga kwenye kila kitu. Ana goli 13 kwenye ligi, kwenye michuano mingine anafunga. Msimu huu alianza vizuri tu kwenye ngao ya jamii, mechi dhidi ya huyu huyu Azam katika ushindi wa goli 2, yeye anafunga goli 1. Kwa hiyo pale juu atakaa Stefano K Azizi, atakaa Max Nzengeli, atakaa Kennedy Musonda. Huyu Kennedy Musonda tunamchukulia masiala sana, lakini miongoni mwa mastriker wa kisasa ni huyu Kennedy Musonda. Striker wa kisasa inabidi uwe na nguvu. Striker wa kisasa inabidi uwe na spidi. Striker wa kisasa hutakiwi kutegemea huduma sana zikufuate ndani ya box. Kuna muda unarudi deep au unaenda kushoto, unakwenda kulia kutafuta huduma hizo. Kwangu mimi Kennedy Musonda hizo karakta anazo. Anaenda kushoto kutafuta mipira, anaenda kulia kutafuta mipira, kuna muda anarudi deep hadi kwenye eneo la kiungo namba 8, anatafuta mipira, anapanda nao juu. Kwa hiyo kwangu mimi jeshi ambalo litaanza la mwalimu Miguel Gamondi ni hilo dhidi ya Azam Sports Club.
Kwa haraka haraka tuguse na hawa matajiri wa Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC, tuwaguseguse kwa haraka haraka.
Yes, kwangu mimi kama kawaida mwalimu Yusuf Dabo hatakuwa na mabadiliko makubwa sana katika hichi kikosi cha leo, lakini naamini kabisa katika kikosi cha leo atahitaji sana kuwa na runners, kwa sababu silaha ya Yanga ni hizi fullback zao. Kwa leo ambako nimeongea, Yanga ataanza Kibabage pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mwalimu Miguel Gamondi cha kwanza kabisa inabidi awe na runners ambao wataweza kuwafanya wale fullback wasioverlap. Fullback wa Yanga wakishindwa kuoverlap, ina maana watakuwa hawaendi kusaidia mashambulizi. Ila moja kwa moja golini atakaa Mustafa, ni golikipa ambaye ameonekana na mwendelezo mzuri sana. Mechi mbili za ligi zilizopita dhidi ya Dodoma Jiji pamoja na Coastal Union ameonekana akianza. Namba 2 Chilambo, huyu bwana mdogo amekuwa na uzoefu mkubwa sana tokea amesajiliwa Yanga, amekuwa akipata mechi nyingi. Tokea akisajiliwa Azam amekuwa akipata mechi nyingi sana. Naamini kabisa anaenda kuwasaidia Azam siku ya leo. Namba 3 atakaa Msindo, 4 na 5 atakaa Mo pamoja na huyu Yani Kibangala. Kwenye mfumo ambao Yusuf Dabo anapenda kutumia ni mfumo wa 4-3-3. Ila kwa leo huyu kiungo wake mahiri, kiungo ambaye amemsaidia sana msimu huu, amekuwa akifunga, amekuwa akiassist, Sospeter Bajana kwenye hii mechi ya leo anakosekana. Kwa hiyo kwenye 4-3-3 ya leo katikati atakaa Faisal Salum Toto, Yahaya bin Zaidi pamoja na James Akamiko. Kwenye huu mfumo wa 4-3-3 huyu Feitoto naye kuna muda atacheza juu ya wale watu wawili, naye wataenda kutengeneza shape ya pembe tatu. Kwa hiyo build up itaanza kwa huyu Akamiko pamoja na Yahaya bin Zaidi, ambako wao ndio watakuwa wanampa huduma Faisal Salum Toto, ambaye Faisal Salum Toto kazi yake kubwa itakuwa ni kulisha huduma kwa wale watu watatu waliokuwepo mbele. Mawinga atakaa Daniel Lyanga pamoja na huyu Kipe Junior, ambako msimu huu hawana matokeo mazuri sana, lakini wanajitahidi kwenye kupambana, wanajitahidi kwenye kusaidia timu kwenye kupata ushindi. Namba 9 atakaa Striker Zola. Mara nyingi waga na kaaga Dube, lakini Dube ana changamoto za mkataba na timu yake, ana changamoto za kutokuelewana. Kwa namba 9 atakaa yule Striker Zola, naamini kabisa hiyo ndio booster ambayo mwalimu Yusuf Dabo ataenda kuanza nayo.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mashabiki wakajaze uwanja. Azam yuko nyumbani, mashabiki wa Azam waende kujaza uwanja, mashabiki wa Yanga wakajaze uwanja.
Shukrani sana.